Nataka niwaelezeni, vijana ndio taifa ya leo na taifa la kesho, kwa sababu vijana tunatumika vibaya sana kwenye siasa. Na kwa sasa mnasikia, hata kama hawaji huku, mnasikia kwenye vyombo vya habari kuna watu wanaitwa wapinzani, au sio?
Ndio.
Wanaodanganywa sana ni vijana, kwa sababu vijana hawana historia ya matatizo ya Afrika na mambo mengine. Nataka nitoe mfano tu namna ambavyo wapinzani wanautumia uchaguzi kuwarubuni watu. Kipindi kingine huwa hawawepo kabisa. Sisi CCM tunaamini kwamba adui mkubwa wa nchi hii ni umaskini, sio Chadema, CUF wala ni NCCR Mageuzi. Tunaelewana vijana?
Ndio.
Lakini wao adui yao ni nani? Wanaita CCM. Sisi hatuna adui wa vyama vingine. Sisi adui wetu ni umasikini. Kwa hiyo tunapambana na umasikini. Sasa kuna chama fulani hivi kinamtukana mpaka viongozi wetu, kinamtukana rais. Hicho chama nakilinganisha na chama cha kimoja kiko Angola ambacho kiongozi wake alikuwa Savimbi. Alikuwa anafanana fanana kabisa na huyo kiongozi anayetukana rais wetu kwa kila kitu, kuanzia sura, vitendo na matukio mbalimbali. Miongoni mwa matukio hayo ni mambo ya kupigwa risasi Savimbi Angola, na yeye alikuwa ni mtaalamu wa kutukana rais, anawatumia vijana wanamshangilia, sawa na mtu aliyeweka almasi kwenye chupa au chupa kwenye almasi, ninyi mkadhani ni almasi mkamshangilia. Ndio huyo mtu ambaye kwa sasa kuna vyama vingi tu, lakini kuna chama kimoja kinakiuka taratibu za ustaarabu wa nchi hii, wanadiriki kumtukana rais wetu. Lakini kama vijana tunataka kuwafundisha uzalendo, sio kutukana watu.